Kwenye kata hii ya Kongowe, basi shughuli yoyote ya jamii ni lazima nijitokeze, na nimependezwa sana na utaratibu ambao umefanywa na wenzetu wa Simba wa kufanya usafi kwenye maeneo ya stendi na maeneo mengine, lakini pia kuja kutoa mchango wao kwa watoto wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Kongowe. Hili limetuvutia na ndio maana mimi kama kiongozi wa chama katika kata hii nipo hapa. Nawashukuru sana na nataka mpango utaratibu huu uendelee kwa timu zote na makundi yote yaliyopo katika kata hii ya Kongowe. Asanteni sana.
Uwepo mtambue wa katibu wa siasa na uenezi tawi la Kongowe ndugu yangu Saidi Kibaya, basi naye upate fursa ya kuzungumza kidogo, ujitambulishe ili wakujue.
Kwa majina naitwa Saidi Kibaya, ni katibu wa siasa na uenezi wa tawi la Kongowe. La pili pia ni msimamizi wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa ujumla niwapongeze sana wana Simba kwa jambo hili wamelifanya la kijamii, na sisi tumeona tuungane nao. Pamoja na kwamba mimi ni mwananchi, lakini nimeona niungane na wana Simba kwa sababu hili ni jambo la kijamii. Lazima tuwaunge mkono wenzetu na tuwapongeze kwa haya. Tunaomba waendelee na sisi kama wananchi tutabidi tuwaige kwa haya mazuri ambayo wameyafanya, lakini tutafanya mazuri zaidi ya hapo. Asante sana.
Uwepo mtambue uwepo wa mtendaji wa mtaa huu wa Kongowe ndugu yangu Agricola, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Agricola Swai, mimi ndio afisa mtendaji wa mtaa huu. Mimi ndio mwenye shule hii. Niwapongeze sana mashabiki wa Simba kwa jambo ambalo mmelifanya, kufanya usafi kwenye maeneo yetu pamoja na kuja kuwaona watoto wenye mahitaji maalum. Tunaomba hili lisiishie hapa. Tunawasubiri na mwakani na pia tunawasubiri timu nyingine, kuna Yanga nao tunawakaribisha sana. Karibuni sana, asante.
Sasa kwa heshima na taazima ni wenyeji wetu shule ya msingi Kongowe, na wao wajitambulishe, na baada ya kumaliza kujitambulisha, basi na sisi kama Simba Sports Club Combine, basi kwa niaba ya Simba Combine sasa nirudishe kwa mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kongowe ili atutambulishie walimu wake.
Yaani kishakabidhi huyu ndio anaongea anatoa shukrani.
Simba, Simba ubaya. Kwa majina naitwa Ramadhani Abduli Mshana, ndio mwenyekiti wa Kibaha Combine. Ni washukuru wanachama wa Kibaha Combine, mtendaji, mwenyekiti wa nani wa CCM, mwenyekiti wa CCM pamoja na katibu wake kwa kuwa pamoja na sisi, pamoja wao ni Yanga lakini wamekuwa pamoja na sisi katika tukio hili. Kwa sisi kama Kibaha Combine huwa tuna utaratibu wa Simba kuelekea Simba Day, huwa tunafanya kazi za jamii, tukishamaliza tunakwenda kwenye sehemu ambayo watu wana mahitaji maalum. Kwa hiyo tukaona kwa sababu hapa kwetu Kongowe ndio linapotokea Kibaha Combine, ndio makao makuu. Kwa hiyo tukaona nyumbani kwanza, tukaona tuanze na shule hii hapa ya Kongowe ambayo ipo kwenye kata yetu. Kwa hiyo sisi kama Kibaha Combine tuna kabidhi baadhi ya vifaa hivi, japokuwa ni vichache, lakini tunaomba ndugu zetu wavipokee. Asanteni sana.
Mimi za wote ambao mmejitoa kwa ajili ya kuangalia kundi hili ambalo ni muhimu sana, muendelee hivyo hivyo, na kama walivyotangulia kusema wenzangu, natambua kwamba kila mmoja amejitoa kwa ajili ya kuona kwamba hili jambo ni muhimu sana, tuendelee hivyo hivyo. Lakini kipekee kabisa viongozi niseme kwamba kwa kuwa kundi hili ni maalum na tukio hili ni muhimu, nafikiri walimu ambao mko hapa, si ndio? Mnaweza mkawaelekeza watoto, watashukuru vizuri watoto kwa mtindo ambao wanaufanya, Itapendeza sana. Kwa hiyo mimi niseme Mungu awabariki sana, muendelee kuwa na moyo huo huo. Na hawa ni wawakilishi tu, watoto hao wako 71. Walioko hapa ni wachache, lakini watapokea kwa niaba na kwa ujumla shule nzima wote tunawashukuru sana, na jamii iendelee kuona kwamba kundi hili ni muhimu sana, ili kwamba wajisikie na wao kwamba wanafarijika na jambo hili. Mungu awabariki mlipotoa, na muendelee na sehemu zingine, msiishie hapa tu. Nashukuru sana. Si ndio?
Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Mkeni, ni mwalimu wa wanafunzi wenye changamoto ya usikivu. 22 wenye changamoto ya kusikia. Kwa leo siku ya Ijumaa tunao hawa wachache ndio wameweza kuhudhuria. Tutawatambulisha mmoja mmoja kwa majina yao. Huyu anaitwa Baraka, anawasalimia. Kuna huyu anaitwa Rajabu. Hao ndo wanafunzi ambao wameweza kufika leo na ndo wanawasalimia. Ndio. Wanawashukuru kwa msaada wenu ambao mmewaletea.
Simba ubaya. Mimi naitwa Moto Salum, mwenyekiti wa kamati ya Simba Jamii. Labda hapa mwalimu mkuu tulikuwa tunatoa maelekezo hizi zawadi, kwa sababu kama unakumbuka nilikupigia simu tupate idadi ya wanafunzi, ukatuambia wako 71. Kwa hiyo zawadi zetu mtawanyo wake utakuwa kama ifuatavyo. Kila mwanafunzi atapata daftari 2, kalamu ya wino moja, kalamu ya mkaa moja, juisi chupa moja na biskuti paketi moja. Kwa hiyo huo ndio utakuwa mtawanyo wa hizi zawadi. Kwa hiyo tunaomba kwa wale ambao hawakuwepo leo, basi mtawahifadhia mpaka Jumatatu mtawapa. Simba.
Kama ilivyo.
Kwa niaba ya wazee wa Simba Kibaha Kombaini, kwa jina naitwa Mawazo Chezo, mwanachama wa Simba mwenye namba 3800 ya kadi. Leo hii ni furaha kubwa kwa wanasimba Kongowe kujumuika na wananchi kwa ajili ya zoezi la usafi katika wiki hii ya Simba Day. Ni utaratibu wa wanasimba nchi nzima, inapofika wakati wa kukaribia tamasha kufanya shughuli hizi za usafi, utoaji wa damu na huduma mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo niwapongeze wote wanasimba kwa niaba ya wazee wa Kibaha Kombaini leo kujumuika na wanafunzi wetu hawa wenye mahitaji maalum na hatimaye kuwakabidhi baadhi ya vifaa, na utaratibu huu Mungu akitujalia tutakuwa tunaendelea nao. Niwapongeze viongozi wa Kibaha Kombaini kwa kuandaa hafla hii muhimu ambayo inatupa ile hali ya kuwa na kujiamini katika tamasha letu la Simba litakalofanyika tarehe 3 kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na hatimaye kuelekea kwenye ngao ya jamii tarehe 8 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba ubaya, asanteni sana.
Karibu nao toe.
Asante sana, asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa majina naitwa Hayawi Mkungura, ndo semaji la Kibaha Combine. Kibaha hapa. Hili ndo semaji. Awali ya yote niseme kwanza tuwashukuru wote tulioshiriki katika zoezi hili la shughuli za kijamii katika siku yetu leo kuelekea siku ya Simba Day kesho. Sina mengi sana kuzungumza maana mengi yamezungumzwa. Kama tulivyosema kwamba Simba Day kawaida yake kila mwaka inapo siku moja kabla ya tukio la tamasha huwa tunafanya utaratibu wa shughuli za kijamii ikiwemo kufanya usafi kwenye mazingira yetu, lakini pia kutembelea watoto wenye uhitaji maalumu. Hii ndo Simba. Ubaya Simba. Asanteni sana.
Sasa nimkaribishe baadhi ya kwenye tawi la kina mama. Dada, karibu uongee kwa ajili ya wakina mama wa Kibaha Combine.
Simba kwa yote nashukuru sana wanasimba wenza. Sauti imekera. Na kwa niaba yote nashukuru sana wanasimba kuja kujitokeza kwenye mahitaji maalum watoto, na vile vile tunaomba tuendelee katika zoezi hili. Mwenyezi Mungu ili awabariki sana jamani. Tuendelee na umoja wetu, tupendane, tushirikiane jamani. Simba.
Basi nafikiri kwa hapa Kwa tukio letu tumefikia mwisho kwa leo hii. Asanteni sana. Tena nishukuru tena shuleni walimu kutupokea.
Jamani, nawapa mtoto wangu kidogo ya mahitaji. Ndio kiongozi. Mtanunua jamani, mtagawana wote, umesikia? Mtagawana wote. Hebu nipige picha watoto wangu. Mtagawana eh? Mtagawana.
Washangilie jamani, safi.
Simba nguvu moja. Moja. Simba nguvu moja. Ubaya ubwela. Nguvu moja. Nguvu moja. Asante.